Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim bi ajalli salawati wa ajma'iha wa azka at-tahiyyati wa awsa'iha ala hadha al-'abd alladhi waffa bihaqqi al-'ubudiyyah wa baraza fiha fi khil'ati al-kamal wa qama bihaqqi ar-rububiyyah fi mawatin al-khidmati lillah وأقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ويقول أيضا: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Alhamdulillah, katika durus zilizopita wazungumza wanaolinganiwa, tumewazungumza watu sampuli tatu katika jumla ya watu sampuli 8. Tumezungumza da'wa kwa ulama, yani kuwalingania wasomi. Tumezungumza da'wa kwa walioamua kuelekea kwa Mungu, kutindikia katika ibada na kuikataa dunia, watu wa zuhudi na ibada. Kama vile tulivyomaliza kuzungumza watu sampuli ya tatu, nao ni wenye mamlaka ya uongozi, kuanzia mfalme, raisi, mpaka mtawala wa chini kabisa, mpaka kwa wazazi wawili majumbani. Leo insha Allah taala tukiingia katika kumzungumza mtu wa nne katika watu wanaolinganiwa, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuwazungumza na kuwaeleza watu kama hawa. Mtu sampuli ya nne katika jumla ya watu wanaolinganiwa ni wanaotafuta maisha kwa lugha fupi, kwa ila kwa ufafanuzi kama walivyotuelezea ulama, ni wafanyi biashara, wakulima, watu wenye viwanda vyao, watu wenye kufanya kazi za mikono na mfano wa watu kama hao ambao wameamua kubashiriana na hali za kimaisha, wenye kushughulika kuweza kuyatafuta maisha kwa pato la halali. Pamoja na kufahamika kuwa baadhi ya mambo kama haya huhesabiwa katika Uislamu ni katika jumla ya faradhi ya kutoshelezana, fardhul kifaya, ambapo lau hawatasimama watu wote kufanya kazi kama hizo, basi waweza wakashirikiana katika madhambi, hususan itakapokuwa ni katika mambo ya asili kama mfano wa vile wa ukulima na mfano mambo kama hayo. Kwa hivyo katika sehemu kama hii ya kuwazungumza watu sampuli ya nne katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, tutawazungumza watu kama hao wanaobashiriana katika kutafuta maisha, kuzungumza nasaha ya kuwapatia na kuwakumbusha na kuwatanabahisha na kuwatahadharisha. Tumeanza na aya mbili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilikuwa kitukufu Qur'ani. Aya ya kwanza iko katika Suratul A'raf. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Aya ya pili ikiwa iko katika Suratul Zukhruf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maana ya aya hizi mbili kwamba tumewamakinisha nyinyi wanadamu katika ardhi na tukajalia wajalia nyinyi ndani ya ardhi hiyo kuwa ni sehemu ambayo mtaishi, na ni wachache mno ambao mwatekeleza shukrani kwa neema kama hiyo. Sisi ndio tuliowagawanyia kati yao maisha yao katika maisha ya hapa duniani, na tukawanyanyua tukawainua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani kuwa ametuweka katika ardhi hii ambapo ni sehemu ya sisi kutekeleza maisha yetu, kama vile anavyodhihirisha katika aya ya kuwa watu hawatakuwa sawa katika maisha. Kuna wengine watakuwa wako juu, wengine wako chini, wengine ni watu wa katikati. Ndipo pale tunapopata daraja za matajiri, daraja za watu wa kati na kati, na daraja za maskini na mafukara. Kwa hivyo mwanadamu kutafuta maisha, kujitafutia yeye nafsi yake na kuwatafutia wale ambao yeye amelazimika na amewajibika kuwatumikia, kutokana na mfano mke, watoto, akawa atashughulika na kuhangaika kutafuta halali. Hilo ni jambo ambalo limeamrishwa katika sharia. Yani mtu kufanya kazi na kutafuta riziki ya halali, kujitafutia nafsi yake na kuwatafutia watu wake ambao amelazimika yeye kuwasimamia, hili ni jambo ambalo katika sharia limeamrishwa. Maana ya maneno haya ni kuwa pale utakapokuwa wewe watoka kwenda kuhangaika na kutafuta kazi na kufanya na kushughulika ili upate riziki ya halali ya nafsi yako na walioko nyuma yako ama walioko nyuma ya mgongo wako, ni jambo ambalo limeamrishwa katika sharia, na ukilifanya kwa nia wapata malipo ndani yake. Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi asema katika hadithi, talabul halali faridatun ba'da al-faridha, kutaka kutafuta halali ni jambo la faradhi, ni jambo la lazima baada ya kutekeleza faradhi za Mungu alizokulazimisha. Kama vile Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyozungumza na kusisitiza na kueleza faida ya mtu ambaye atahangaika kujitafutia nafsi yake na kuwatafutia walioko nyuma ya mgongo wake, ambao amewajibika kuwasimamia. Mtume alayhi salatu wasalam alieleza malipo mtu anayoyapata. Katika jumla ya mazungumzo aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kusema, man amsa kallam min amali alhalal amsa maghfuran lahu, yoyote ambaye ataingiliwa na jioni na hali ya kuwa amechoka taabani kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali ama kwa sababu ya kazi ya halali aliyokwenda kuifanya, basi huyo huingiliwa na jioni kama ile na hali ya kuwa madhambi yake amesamehewa. Man amsa kallam min amali alhalal amsa maghfuran lahu. Bal Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akieleza kuwa Mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapatikani katika kusoma Qur'ani tu na kusali na kufunga peke yake, bal mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mahaba yake kwa mja wake yana njia nyingi, na moja katika njia ya mja kuweza kupata mahaba na kupendwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni wakati atakapojishughulisha kutafuta riziki ya halali kwa kufanya kazi ya halali. Mtume alayhi salatu wasalam akisema, inna Allaha yuhibbul mu'mina almuhtarif, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda mu'min ambaye ashughulika kwa mkono wake kuweza kujitafutia. Wayabghadhu sabahlala alladhi la huwa fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, na humchukia sabahlala, ambapo mara nyingi hutuifasiri kwa lugha ya imbwete. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchukia imbwete, labda pengine ni lugha hutoielewa, lakini Mtume alifasiri sabahlala ni mtu gani tuweze kuelewa imbwete ni mtu gani. Akasema alladhi ni yule ambaye la huwa fi amali dunya wala fi amali al-akhirah. Sabahlala ni yule ambaye hayuko katika kazi ya dunia kujitafutia maisha, wala hayuko katika kazi ya akhira. Yani yeye hayuko katika da'wa, angalau akawa ni katika abna'u sabil ama ni katika almujahidina fi sabilillah, wala hayuko katika kazi ya dunia. Yeye amekaa kaa tu, ni mtu yuko yuko. Vile wanavyopigiwa mfano ni watu wanaoishi duniani kwa kuongeza hesabu. Duniani hayuko na akhera hutafutwa. Huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchukia. Yani wewe ukawa umekaa kaa tu hujishughulishi, sio sifa ya mu'min wala sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo toka, hangaika, tafuta, fanya kazi, shughulika. Unapoingia na jioni hali ya kuwa umechoka, basi elewa ya kuwa bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwanza madhambi yako yote yamefutwa madamu ulikuwa ukitafuta halali, kujikinga nafsi yako na haramu na walioko nyuma ya mgongo wako. Nachukua bishara kadhalika ya kuwa katika jumla ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapenda, wewe ni mmoja wapo. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akajalia yule ambaye atashughulika. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamuhisabu yule ambaye ajitafutia nafsi yake, liyakufaha an mas'alati nnas, ili ailinde na aihifadhi nafsi yake kuomba omba watu. Wa ala ahlihi wa auladihi dhuafa, na yule ambaye awatafutia watu wake, mkewe na watoto wake waliokuwa madhaifu walioko nyumbani. Mtume alimuhesabu mtu kama huyu ni kalmujahidi fi sabilillah, ni kama mtu aliyetoka kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal utapata katika hadithi Mtume alayhi salatu wasalam amuhesabu mtu ambaye atakuwa ni mkweli katika hilo, yani akawa yuwafanya kazi na akaona ukweli katika kazi yake anayoifanya, basi Mtume alimweka katika daraja ya jumla ya watu watakaofufuliwa siku ya Kiyama pamoja na manabii na wale ambao ni as-siddiqin. Akisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, at-tajiru as-saduq al-amin yuhsharu ma'a an-nabiyina was-siddiqin, mfanye biashara aliyekuwa mkweli mno katika biashara yake, al-amin ambaye ni mwaminifu katika biashara yake, mkweli katika kutafuta kwake maisha, riziki ya halali, katika kufanya kazi kwake, katika biashara yake, kisha ni mwaminifu mno. Basi Mtume asema atakayekuwa na sifa mbili hizo katika kutafuta kwake riziki ya halali, siku ya Kiyama yuhsharu ma'a an-nabiyina was-siddiqin, atafufuliwa pamoja na manabii na wale ambao ni as-siddiqin. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Hakuna marafiki bora ambao mtu atakuwa nao kesho siku ya Kiyama zaidi ya manabii, zaidi ya mashahidi, zaidi ya waliokuwa ni as-siddiqin. Bimaana mfanye biashara ama mwenye kufanya kazi kutafuta riziki ya halali kwa jumla, Atakuwa katika daraja za juu peponi kwa sababu ya kutafuta halali yake na kuwahifadhi watoto wake na mkewe na watu wake kwa jumla. Almuhim ni kupatikana sifa mbili hizi, ukweli na uaminifu katika lile analolifanya. Tumetanguliza fadhila hizi ili kueleza na kufahamisha ya kuwa ndani ya Uislamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amesisitiza watu kufanya kazi. Si sifa ya Muislamu kuketi na kuombaomba. Si sifa ya mu'min anaikiri kuwa Mola ni mmoja na Muhammad ni mtume, ye akawa kazi yake ni kutarajia tu kusaidiwa pasi na kujihangaisha. Ndani ya Uislamu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa mafundisho anayopokea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anayetuambia wama yantiqu anil hawa, atuonyesha umuhimu wa watu kufanya kazi na fadhila zinazopatikana katika kufanya kazi. Na Mtume hakuwa ni mwenye kubakia na kuzungumza peke yake, bal utampata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika maisha aliyoishi hasa katika mji wa Madina, alikuwa akizunguka hasa katika soko la Madina, na huku akiwafundisha watu namna gani wataweza kufanya kazi na kuleta mazao. Mtume alayhi salatu wasalam akawa azunguka katika soko la Madina, na huku akitoa mwongozo akisema man ghasha falaysa minna, akimfundisha mwenye kupima akimwambia zin wa arjih. Mtume alayhi salatu wasalam mpaka wakamshangaa, wakawazungumza katika chukuchuku zao maneno yao wakisema mali hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, ni mtume aina gani huyu, yuwala chakula yuzunguka zunguka masokoni. Kana kwamba walielewa kwa siasa ambayo leo imeletwa duniani, infisalu dini anil hayat ama anil maisha, kutaka kuipambanua dini ni kando na maisha ni kando. Yani wewe ukiwa ni mwalimu, ukiwa ni imamu, ukiwa ni dai, hufai kuuza wala hufai kununua wala hufai kuingia katika kibarua, la hasha wakal. Bal katika jumla ya maelezo tunayoyapata katika vitabu na tunayoyasikiliza kwa mashekha zetu ni kuwa Nabii Allah Daud alayhi salam wakati alipokuwa afanya da'wa akazunguka kutaka kujijua ana ila gani ambayo watu wamzungumza. Akapambana na mtu asiyemjua, akamwambia vipi Daud? Asema oho, Daud bwana sauti mzuri, maneno yake mazuri, Zabur ambayo ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno mazuri, miongozo mizuri, ila tu Daud ana ila moja ya kuwa yeye hutegemea kulishwa na watu, hana kazi anayoifanya. Tuelezewe ya kuwa Nabii Allah Daud alayhi salam alipiga magoti kwa Mola wake kwa kumuomba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitisha katika Qur'ani akisema wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum, tukamfundisha kazi Nabii Allah Daud alayhi salam kushona na kutengeza nguo, hususan nguo za kuingia katika mapambano, kuwinda wanyama ama kuingia katika mapambano ya vita. Ndani ya Qur'ani ukisoma Nabii Allah Shuaib alayhi salam katika jumla ya da'wa aliyoifanya kwa watu wake ni kuwafundisha kutofanya khiana katika biashara, hususan katika kupima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya aya alizomteremshia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kumwambia wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Katika jumla ya kuonesha umuhimu wa suala la kazi na umuhimu wa kutafuta maisha na fadhila kubwa zinazopatikana ndani yake ni kuwa katika jumla ya mambo manne ya msingi alojenga nao serikali ya Kiislamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya mji wa Madina ni kuweka soko la Kiislamu. Mtume alayhi salatu wasallam alijenga serikali ya Kiislamu katika mji wa Madina kwa bunud arbaa, kwa misingi minne. Msingi wa kwanza kuweka nyumba za ibada, na inao maana yake ambapo si pahala pake hapa. Msingi wa pili aliweka undugu, umoja, na ina maana yake kwa nini aweke undugu na aweke umoja, na si pahala pake pa maelezo. Akaweka Constitution of Madina, yani wathiqatul Madina, katiba itakayotoa mwongozo kwa jamii zote zitakazokuwa zaishi katika serikali ya Kiislamu ziweze kuishi namna gani, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Na hiyo pia ina maana yake na si pahala pake hapa. Katika jumla ya mambo aliyoweka ambalo ni la nne katika misingi minne ni aliweka soko la Waislamu. Wakati alipouliza kuwauliza maansar, watu wa Madina, aina tabi'una wa tashtarun, mwanunua na mwauza wapi? Wakamwambia nabi'u wa nashtari fi suqi Bani Qainuqa, sisi tuauza na tununua katika soko la Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ni moja katika matumbo ya Kiyahudi yaliyokuweko katika mji wa Madina. Mtume alayhi salatu wasalam akaona kwa nini uchumi wa Waislamu huwa utaingia katika mikono ya Mayahudi, akamwambia fahal takhadtum suqa, kwa nini msiweke soko lenu? Akajitolea mmoja kutoa ardhi yake, na Mtume akachora ramani ya soko la Madina, na kukawa ni soko la kwanza la ulimwengu la Kiislamu aliloliasisi Bwana Mtume Muhammad, na kwa kutoa mafundisho kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo unayefanya kazi, uliye na kiwanda chako, uliye na kibanda chako, uliye na kazi yako ya mkono, unayefanya biashara, unayetafuta maisha kwa jumla kwa kufanya kazi ya halali, chukua bishara ya kuwa wewe uko katika jihadi kubwa, uko katika jambo ambalo lina malipo makubwa, uko katika jambo ambalo lau utakuwa mkweli katika hilo na ukawa mwaminifu, basi daraja yako siku ya kiyama utafufuliwa pamoja na manabii na wakweli katika a'la faradis aljinan, katika jannatul firdaus al-a'la. Nachukua tahadhari, wewe ambaye umebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukawa umekaa kazi yako ni kuomba omba, hutaki kujishughulisha, elewa ya kuwa machukivu ya Mungu katika jumla ya watu wanaochukiza na wanaochukiwa na Mungu, wewe ni mmoja wapo. Hii ikiwa ni sehemu yetu ya kwanza, tutaingia katika darasa yetu ya pili kumzungumza huyu mtu wa nne katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa. Yapi ambayo yatakiwa mtu ayaelewe katika masala kama hayo ya kutafuta maisha. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie kila la kheri, atupe duniani mazuri na akhera mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.